Alban Gerard Mgebuso, ni mkaguzi wa mazingira halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Leo tuko hapa tukishirikiana na wadau wa mazingira kwa maana ya MBRC, tukifanya maandalizi ya usafi siku ya Jumamosi kwa maana ya kusafisha fukwe yetu hii kuanzia Landmark Hotel kwenda mpaka Mambo Beach. Nia ya kufanya usafi ni katika kukamilisha au kutimiza dhima ya dunia kwa maana ya tarehe 20 Septemba ni siku ya usafi duniani. Hii wiki nzima tumekuwa tukifanya usafi kwenye masoko na maeneo mbalimbali, lakini Jumamosi tutahitimisha kwa kufanya usafi kwenye hii fukwe. Kwa hiyo nitoe rai kwa wana Kinondoni, wadau wa mazingira na kila yeyote yule atakayewiwa tunamkaribisha aje tufanye usafi wa fukwe zetu hizi. Kama tunavyojua kwamba kipindi hiki ni kipindi cha upepo. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa wananchi na wakandarasi wetu ambao wanazoa taka kuendelea kuongeza bidii na kila mmoja kutimiza wajibu wake. Mwananchi ana haki yake, lakini ana wajibu pia. Haki yake ni kuzolewa taka, lakini wajibu wake ni kulipa ada ya taka, ni kuwa na chombo cha taka kwa ajili ya kuhifadhia taka ili mkandarasi akija azichukue. Wajibu wa mkandarasi ni kuhakikisha anazoa taka kutoka kwa wananchi na kuzipeleka dampo, lakini haki yake ni kulipwa. Kwa hiyo wananchi wachangie ada ya taka ya kila mwezi ili tuweze kuifanya Kinondoni yetu na jiji la Dar es Salaam kwa ujumla liwe safi. Sisi Kinondoni tuna mpango mkakati wa miaka 5 kwa maana ya kuanzia mwaka 2024 mpaka mwaka 2029. Mpango mkakati wetu unalenga kutoa elimu kwa jamii juu ya kutenganisha taka. Tunasema taka sufuri. Taka zitenganishwe kuanzia zinakozalishwa, takaoza zikae peke yake kwa ajili ya kupelekwa kwenye kiwanda chetu kule Mabwepande kwa ajili ya kuzalisha mbolea, lakini taka kavu kwa maana ya plastiki, boksi, karatasi na zenyewe zikae peke yake. Alafu taka hatarishi ambazo ni kidogo sana kwa maana ya pempasi, nywele hizi za kina mama, wigi na kadhalika, hizo nazo zitakaa sehemu yake kwa ajili ya kupelekwa dampo. Na hizi unakuta ni kidogo kwa sababu ni 10% mpaka 13. Taka zilizo nyingi ni zile takaoza ambazo zinatokana na shughuli za jikoni na maganda ya ndizi, maganda ya viazi na vitu vya namna hiyo. Sasa hizi kwa sababu zinabeba 60% mpaka 65%, tunaendelea kutoa elimu wananchi waweze kutenganisha hizi taka kwa ajili ya kuzalisha kitu kingine cha thamani. Taka badala ya kuwa changamoto, sisi Kinondoni tunaigeuza kuwa fursa kwa maana ya kuzalisha kitu kingine cha thamani. Utaona ukienda pale Mabwepande tuna kiwanda kikubwa cha kuchakata mbolea kutokana na taka za masokoni. Kwa hiyo taka za kwenye masoko yetu zote tunazipeleka kule Mabwepande kwa ajili ya kuzalisha mbolea. Na kwa kufanya hivyo, si kufanya mji uwe msafi tu peke yake, lakini kule kiwandani kuna vijana ambao wanafanya kazi kwenye hicho kiwanda. Kwa maana hiyo tumeongeza ajira, lakini tukiuza mbolea ni chanzo cha mapato ndani ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba takaoza unapozipeleka kuzitupa kule Pugu Kinyamwezi, wakati zinaoza zinazalisha hewa ukaa kwa maana ya methane na carbon dioxide. Lakini kwa kuzalisha mbolea inayotokana na hizo takaoza, tunakuwa tumechepusha au tumeondoa ile hewa ukaa ambayo ingekwenda kuharibu mazingira na kusababisha mabadiliko ya tabia nchi na kuleta madhara makubwa kwenye jamii.
Jina langu ni Casto Agustino Kayombo, mwanzilishi wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Sustainable World Initiatives. Pia ni mkurugenzi mkazi wa MBRC The Ocean Foundation. Kimsingi tunaelekea katika Africa's Biggest Cleanup, tukio kubwa zaidi la usafi barani Afrika, na hii yote tunaifanya katika kuadhimisha siku ya usafi duniani ambayo inaadhimishwa Septemba 20. Sisi kama MBRC The Ocean kwa mwaka wa tatu mfululizo tumekuwa tukiazimisha tukio hili, na hili tukio kwa mara ya kwanza lilifanyika mwaka 2022 hapa Dar es Salaam, ambapo tulifanya usafi kwenye fukwe 8 na tulikusanya takribani Watu 1300 ambao walishiriki na kuondoa taka ngumu takribani tani 8. Lakini 2023 tulifanya katika fukwe 14 na tukikutanisha watu waliokuja kujitolea 1700 na kuondoa zaidi ya tani 26 za taka ngumu. Na kwa mwaka 2024 tukio hili pamoja na kufanyika Dar es Salaam Tanzania katika wilaya ya Kinondoni litafanyika katika nchi zingine 5 za Afrika, ikiwemo na Tanzania itakuwa ni nchi ya 6. Katika tarehe hiyo hiyo 21 tukio hili litafanyika nchini Kenya, litafanyika nchini Ghana, litafanyika Nigeria, litafanyika Cameroon na litafanyika Madagascar. Tunaamini kwamba jitihada za utunzaji wa mazingira zinapaswa kwenda sambamba na utolewaji wa elimu juu ya utunzaji wa mazingira. Na kwa nini tumekuwa tukizifanya hizi jitihada za utunzaji fukwe kwa miaka hii yote? Kitakwimu dunia inazalisha takribani tani milioni 300 za plastiki kila mwaka, huku ikitajwa takribani tani 8 mpaka tani milioni 14 huelekezwa baharini kila mwaka. Lakini takwimu zaidi zinatuambia kwamba 50% ya kobe bahari wameshawahi kuathirika au wameshawahi kudhurika na taka za plastiki. Na bado pamoja.